Kwa wananchi wa kijiji cha Ndolezi huko Mbozi, wao walishuhudia kimondo kikiwa tayari kimetua katikati ya pori na sasa kimekuwa kivutio. Je, unajua mwanakijiji gani aliyekuwa wa kwanza kukishuhudia kimondo hicho? Akiwa na umri wa miaka 83, mzee Kindapala Kalelo anasimulia.
Baada ukipata kimondo, wakati anawinda alikwenda kumwambia Chifu Mwamengo. Chifu alimwambia hivi, si mbaya, wewe hiki kitu umekipata katika ardhi yangu, nataka mimi na wewe basi, hautaki hiki kitu kiwe hadharani.
Kwa sasa kimondo hicho kimejengewa na kuwekwa katika mazingira ambayo kila anayefika eneo hilo anakiona kwa urahisi.
Wakati amekufa chifu, ndio wanakuja wazungu, ndio walianza kukifukua na kukijengea nyumba na kukiweka hadharani kama hivi. Zamani hakikuwa kimekaa kwenye hadharani, kilikuwa mwenye pori, kwenye msitu.
Kimondo hicho kilitangazwa rasmi kuwa tunu ya taifa, tayari kwa kuhifadhiwa na serikali ya Tanzania kwa sheria ya hifadhi ya mambo ya kale ya mwaka 1964.
Tumeanza kuzungumza na watu wa Songwe, lakini tunataka sekta binafsi sio tu ya Songwe, ya nchi nzima, hata na nje ya nchi, waje wawekeze pale kwenye Kimondo, sababu kama mnavyoona mambo tunayoyawaza ni makubwa. Tunataka mpaka hivyo viwanja vya kimataifa vya michezo vio pale kwenye kijiji cha michezo. Lakini kwa kuanzia ndio tumesema halmashauri zimechukua ekari 13 tu, lakini kile kijiji chote tunataka tukipime, tukipangie kazi. Na hawa watu wengine wanaokuja kuwekeza tutaangalia namna ambavyo wanaweza wakafidia kwenye sisi. Tukishayatengeneza haya tunawagawia. Kuwa bwana wewe academy ya michezo hiyo hapo. Wewe unayetaka kuanzisha sijui zoo hii hapa. Eneo la kuweka zoo hili hapa. Wewe sijui unayetaka kufanya ma swimming pool ya kuogelea, mashindano ya kuogelea na nini, hii eneo hili hapa. Kwa hiyo tuna kazi ambayo haiwezi kufanyika muda mfupi huu. Muda mfupi huu ni hizo eka tatu tatu kwa kila halmashauri, wale wanaoweza kuingia kwenye hizo halmashauri. Ndio maana nimeambia wakurugenzi wawaite, wa embrace private sector ili wafanye nao, sababu halmashauri haziwezi kufanya.
Online TV ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.